Jameni, tuombee watoto walio na umri huu. Mwenye ananisikia tafadhali, tuombee watoto walio na umri huu. Roho Mungu ananionyesha miti midogo tudogo tumeanguka.
Nikaenda hospitali, nikapimwa damu, ikapatikana iko sawa. Daktari wakaniambia hawajui shida ni nini. Wakaniandikia painkillers na nikunywe maji nyingi.
Ndiyo, ina affect watoto. Watoto wamegonjeka sana. Tena watoto wakishikwa na hii ugonjwa wanakuwa na red eye, inakohoza na kujikuna na mwili kufanya rashes na miguu kufura. Hiyo wale watu wamekuwa wagonjwa, watu wamefura miguu.
Magonjwa yanakuja fani. Yeshua tu watu gonjwa yasiyoeleweka. Jehova hajanishuhudia yanaanza leo ama yanaanza next month ama yanaanza lini. Andika chini. Nasema limesimama kwa geti. Liingia Kenya. Mungu alinituma wakati wa Corona 2019. Nikawaambia baba amesema mtumie maji, magonjwa yanakuja yasiyo na tiba, yatawaangamiza. Waliotumia wote wa Eden, hatujawahi zika mtu wa Eden na corona. Na leo hii baba ananituma akisema kwa sababu ya damu ya mwili wako, hili pepo ambalo linakuja lisikupate ukiwa na kifua, lisikupate ukiwa na high blood pressure, na lisikupate ukiwa na sukari. Andika chini. Na leo hii nawaambia, baba aliniambia yote atakayetumia divai hatapata madhara, mkadhani ni ujinga.
Unaweza kaa tu usikie kama goti linakuuma saa hizi. In the next 30 minutes wewe umekuwa mgonjwa, kichwa kinauma, mwili unauma, viungo, yani mdomo uchungu, huwezi kudescribe waumwa na nini, lakini wewe utakuwa ni mgonjwa, uko chini kabisa. Na ugonjwa huo kama unaambukiza, kwa sababu sasa hivi mmoja akiwa mgonjwa, kesho mwingine amekuwa mgonjwa.
Mbotoka hapo kanishika mimi mwenyewe pia, nikashikwa na hiyo hiyo homa hivyo hivyo, kuumwa na mwili, kichwa kuniuma, kisunzi, miguu kufura na kujikuna.
Watu wengi ni wagonjwa. Kwa hivyo watuambie kama kuna dawa za kuweka kwa maji ya kunywa, kama kuna dawa za kuspray, tunaomba serikali itusaidie, lakini huu ugonjwa upo na watu ni wagonjwa, watu wanagonjeka sana, na ugonjwa huo hauishi.